非常感谢总统阁下。
Thank you, Mr. President. 很高兴见到你，欢迎你。
我也是。这是我们的大使，
This is our ambassador.
这是我们的。
Tarehe 18 mwezi wa 11 2018, Rais wa Zanzibar na Mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi Dr. Ali Mohamed Shein ameipongeza Serikali ya Jamhuri ya Watu wa China kwa kuendelea kuiunga mkono Zanzibar katika kuimarisha miradi ya maendeleo sambamba na kukuza uhusiano uliopo. Dr. Shein ameyasema hayo Ikulu mjini Zanzibar wakati alipokuwa na mazungumzo na makamu mwenyekiti wa Bunge la Jamhuri ya Watu wa China Cai Defeng ambaye yupo nchini kwa ziara. Katika mazungumzo hayo, Rais Dr. Shein ametoa shukurani kwa serikali ya watu wa China kwa kuendelea kuiunga mkono Zanzibar katika kuendeleza miradi mbalimbali ya maendeleo ambayo imekuwa chachu ya kukuza uchumi wa Zanzibar. Rais Dr. Shein amesema kuwa Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar inathamini uhusiano na ushirikiano wa kihistoria uliopo kati ya Jamhuri ya Watu wa China, ambapo ujio wa kiongozi huyo unathibitisha ukweli huo. Ameeleza kuwa China na Zanzibar zina historia kubwa tokea wakati wa kupigania uhuru hadi hivi leo, kwani nchi hiyo pia ni ya kwanza kuyatambua mapinduzi matukufu ya Januari 12, 1964. Sambamba na hayo, Rais Dr. Shein ambaye pia ni makamu mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi Zanzibar amepongeza uhusiano na ushirikiano mzuri uliopo kati ya Chama cha Mapinduzi na Chama cha Kikomunisti cha China chini ya uongozi wa Rais Xi Jinping wa nchi hiyo. Naye makamu mwenyekiti wa Bunge la Jamhuri ya Watu wa China Cai Defeng amemhakikishia Rais Dr. Shein kuwa Jamhuri ya Watu wa China itaendelea kuiunga mkono Zanzibar katika kuimarisha miradi mbalimbali ya maendeleo kwa lengo la kukuza uchumi na kuimarisha ustawi wa jamii. Kiongozi huyo amemhakikishia Rais Dr. Shein kuwa China iko tayari kuisaidia Zanzibar katika kuendeleza uchumi wa bahari, uvuvi, utalii pamoja na sekta nyingine, huku akiahidi kuimarisha sekta ya uwekezaji Zanzibar kwa kuwaalika wawekezaji wa China kuja kuwekeza Zanzibar. Aidha, kiongozi huyo amepongeza mazungumzo aliyoyafanya na viongozi wa mabunge nchini pamoja na kueleza mashirikiano mazuri yaliyopo kati ya bunge la nchi yake na bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania pamoja na Baraza la Wawakilishi la Zanzibar. Sambamba na hayo, amepongeza mapokezi makubwa aliyoyapata pamoja na ukarimu wa wananchi na viongozi wa Zanzibar pamoja na Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa jumla.